Wa ripoti za AyoTV, na hii ni kutokea katika bodi ya mikopo hapa nchini Tanzania, ambapo leo hii wamezindua mwongozo juu ya wale wanafunzi ambao wanatarajia kuomba mikopo kwa mwaka wa fedha 2023 kwa 2024. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.
Mimi nimeusoma mwongozo wa uombaji wa mikopo kwa mwaka wa masomo 2023-2024. Una maelezo ya kina kuhusu sifa, utaratibu wa kuwasilisha maombi ya mkopo kwa usahihi na namna ya kufuatilia ombi lake huyu atakayeomba kwa njia ya mtandao kupitia SIPA. Nikizungumza SIPA ina maana ni ile Students Individual Permanent Account. Ndugu wanahabari, naomba nitumie muda mchache kuzungumzia mwongozo kwa manufaa ya wanafunzi wanaotarajia kuomba mkopo. Kwanza, mwongozo huu utaanza kupatikana katika lugha ya Kiingereza na Kiswahili leo, yani leo tarehe 13 Julai 2023 katika tovuti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambayo itakuwa ni www.moe.go.tz na tovuti ya Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ambayo inafahamika kama kwa www.heslb.go.tz. Naomba kuchukua fursa hii kuwashauri wanafunzi, wazazi na walezi wausome na kuuzingatia wakati wa kuomba mkopo. Jambo la pili, mwongozo unaeleza kuwa dirisha la kupokea maombi kwa njia ya mtandao, yani online application window, litakuwa wazi kwa muda wa siku 90 kuanzia tarehe 15 Julai 2023 mpaka tarehe 15 Oktoba 2023. Hata hivyo, ingawa mwongozo huo utapatikana kuanzia leo, wanafunzi, wazazi na walezi watatumia siku hizi mbili kusoma kabla ya kuanza kuomba. Kwa hiyo mwongozo utatangulia leo, lakini ile window ya application itaanza rasmi tarehe 15. Kwa hiyo tuna siku kama mbili angalau watu waweze kupitia mwongozo na kuelewa kabla hatujaenda kwenye zoezi la kufanya uombaji. Eneo la tatu, nimefurahi sana kuambiwa kuwa kwa mara ya kwanza kuanzia mwaka huu wa masomo, yani 2023-2024, waombaji mkopo hawatapaswa kutuma nakala ngumu, yani zile hard copies, kuja Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Badala yake watatuma nakala laini tu, yani zile soft copy katika mtandao zitakuwa zimejitosheleza. Hii ni kutokana na maboresho makubwa ya mfumo wa uombaji kupitia mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi. Tuna mradi wetu ule wa Higher Education for Economic Transformation ambao vile vile umefadhili mifumo hii na kufanya maboresho makubwa. Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ni moja ya taasisi zinazonufaika na utekelezaji wa mradi huu mkubwa wa zaidi ya bilioni 972 ambako tunaenda kujenga campus za vyuo vikuu katika mikoa 14, lakini vile vile tuna taasisi 6 ambazo zinanufaika vile vile na mkopo huu, lakini vile vile tunafundisha au tunasomesha wahadhiri wetu wa vyuo vikuu katika vyuo vingine duniani. Kwa hiyo ni mkopo mkubwa ambao vile vile umenufaisha Bodi ya Mikopo. Eneo la nne, mwongozo unaelekeza waombaji kuwa na account ya benki aipendayo ili kurahisisha malipo akiwa chuoni. Hii inalenga kurahisisha upokeaji wa fedha kwa haraka atakapofika chuoni. Eneo la tano, mwongozo pia unaeleza waombaji wa mkopo kuwa na namba ya simu iliyosajiliwa na inayopatikana ili kumwezesha kupata ujumbe kutoka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu kuhusu ombi lake. Kwa hiyo mnufaika au muombaji anatakiwa muda wote awe na namba ya simu, awe na simu ambayo inapatikana, kwa sababu taarifa zitakuwa zinafikia moja kwa moja kwa kadri huku mchakato utakapokuwa unaendelea. Eneo la sita, Akaunti ya SIPA ambayo mwanafunzi ataifungua ili kuomba mkopo ndiyo sehemu muhimu ya kupata taarifa za mwenendo wa ombi na iwapo atatakiwa kufanya marekebisho. Mwombaji ahakikishe anatunza kumbukumbu na neno la siri ili aweze kuingia katika akaunti na kupata taarifa mbalimbali kuhusu ombi lake. Ndugu wanahabari, pamoja na maelezo haya, ninaomba pia nizungumzie masuala mengine matatu muhimu yanayohusu mikopo ya elimu kwa mwaka 2023 2024. Eneo la kwanza, mikopo kwa stashahada au diploma. Utaratibu unaandaliwa na mwongozo utatolewa hivi karibuni. Kwa hiyo hili tangazo letu la leo na window itakayofunguliwa tarehe 15 bado haitahusu kwa upande wale wa wenzetu watakaokwenda kusoma elimu ya kati kwa maana ya zile stashahada na diploma. Kwa hiyo utaratibu wao tunaendelea kuandaa na kuuratibu vizuri, na mara baada utakapokamilika tutarudi tena kwenu kwa ajili ya kutangaza utaratibu gani tutakaotumia kuhakikisha kwamba na wenzetu wale wa stashahada au diploma wanaweza kupata fursa ya mikopo ya elimu yao. Eneo la pili, wanafunzi wanaoendelea na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, yani wale waliokopo JKT. Nimeambiwa bodi ya mikopo imeshawasiliana na makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa na utaratibu unaandaliwa wa kuwapelekea mwongozo rafiki ili watakapomaliza mafunzo mwanzoni mwa mwezi wa Septemba waweze kuomba mikopo.
Kwa majina naitwa Frida Alex, natokea Temeke Sekondari, ni mhitimu wa kidato cha sita. Siku ya leo tumekuja hapa kuhudhuria serikali yetu chini ya Mama Samia wakiwa wanafungua bodi ya mikopo, dirisha ya bodi ya mikopo. Mimi kama mwanafunzi niliyemaliza kidato cha sita na naitumia fursa hii vizuri niweze kuapply, Mungu anijalie nifaulu vizuri niweze kupata mkopo.
Hii itafanyika na kama ilivyozungumzwa, baadhi ya wanafunzi wetu wako sasa hivi kwenye Jeshi la Kujenga Taifa, nadhani tutakuwa ni moja ya vituo ambavyo vitapitiwa, lakini vile vile kuna media nyingi ambazo zinafanya kazi na bodi hii, zitakuwa na taarifa zote ambazo zitakuwa zimejitosheleza, na tukishamaliza hapa zitakuwa taarifa hizo zipo kwenye mtandao, kwa hiyo watu wanaweza kupata nafasi ya kuweza kuziona. La pili, huu mwongozo ni mwongozo ambao umefanywa kazi na kamati yetu ya bodi na bodi imeridhia, umekaa vizuri na wadau walihusika katika kutengeneza mwongozo huu. Hatusemi kwamba uko perfect, lakini nadhani kadri tunavyokwenda unaendelea kuwa vizuri, unakuwa ni bora zaidi na unaweka vizuri. Mimi nadhani nishukuru wizara kwa kupitia na kutuambia sasa mnaweza mkaendelea, na sasa hivi tuko tayari sasa sisi kama bodi ya mikopo kwa pande zote mbili kuanza kufanya kazi ambayo mmetupa tufanye.